Imekuwa ni wimbi la vijana kutaka pesa ya haraka haraka, na television ile, radio ile, bet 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 bet, pesa ya haraka. Hawa vijana sitaki waingie kwenye mtego huo, wasije wakafanye kama wengine ambao wanatumia hata ada ya shule kwa ajili ya kubeti, mwishoni shule hawaendi na chochote hawapati katika kubeti. Kwa hiyo wamekuja watawa ni wapya, wananunua plots huko na huko. Sasa ni lazima wawe waangalifu, kwa sababu kuna ujanja wa kuuziwa mara mbili. Ambao wameshanunua wajue kuna umuhimu wa kuwa na hati ili waweze kudai kwamba hapa ni kwangu. Alafu nikawakumbusha kuhusu maisha yao ya kiroho. Wameweka zile nadhiri zao tatu: nadhiri ya ufukara, nadhiri ya usafi kamili na nadhiri ya utii. Nikawakumbusha kwa nini ni muhimu waendelee kuwa watii kwa Mungu na kwa ushirika. Inafanya kazi na kwa
Maelewano na utendaji wetu kuboresha uinjilishaji vizuri katika jimbo letu kuu la Dodoma.
Shirikiana tena, tumefanya maisha yetu kuwa mapya. Tumefurahi, tumepata ujumbe mzuri kutoka Baba Askofu, ametufundisha, ametukumbusha juu ya maisha yetu ya wakfu. Basi tumepata nguvu mpya na tuna ari mpya ya kwenda kuanza upya. Basi waumini wote tunapenda kuhakikishia msaada wa sala zetu. Sisi tunawaombea na ninyi tunaomba mtuombee. Sisi sio malaika, tuna namna zetu za kuishi, lakini sote tunalenga utakatifu. Kwa hiyo tuishi vizuri kila mmoja, na hasa kwa namna ya pekee nawaalika tuishi vizuri ubatizo.